Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wat-tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. أخلاي إن شط الحبيب وربعه وعز تلاقيه وناءت منازله وفاتكم أن تبصروه بعينكم فما فاتكم بالسمع هذه شمائله. Tupo katika mwendelezo wa kukidurusu kitabu hiki ASHAMAAIL AL MUHAMMADIYYAH wal Khasaid al Mustafawiyya, tungo ya Imam Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala. Ni kitabu ambacho kama kilivyo kwenye jina lake kinaeleza shamail, umur na khisal za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mambo mbalimbali yanayomhusu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na leo tunaanza na mlango wa 33 min hadha alkitab. Qala rahimahullahu ta'ala, babu ma jaa fi ta'atturi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mlango unaotaja yale yaliyopokelewa kuhusiana na matumizi ya manukato, uturi, marashi kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika katika vitu ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anavipenda katika hii dunia ni pamoja na kutumia manukato, ni pamoja na kutumia uturi. Si ajabu kwa sababu kayasema haya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe kwa kinywa chake. Wal hadith ma'ruf, hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa wat-tib wa ju'ilat qurratu 'aini fi as-salah, au kama qala alayhi salatu wassalam, hubbiba ilayya min ad-dunya, katika vitu ambavyo nimependezeshewa katika hii dunia ni hivi vitu vitatu. Kitu cha kwanza akasema alayhi salatu wassalam, an-nisa, ni kuoa. Kuoa ni sunna ya mitume akiwemo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini pia ni sunna ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliyowaelekeza umma wake waifanyie kazi. Kwa yeye alayhi salatu wassalam ameoa na akaamrisha umma waoe. Ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Enyi vijana, yoyote atakayekuwa na uwezo wa kuoa miongoni mwenu basi aoe. Kwa nini? Fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj. Ndoa ndio tiba mujarrab ya kukufanya uinamishe macho na kutunza tupu yako. Kama huna uwezo wa kuoa, Mtume alayhi salatu wasalam katoa mbadala, wa man lam yastati fa alayhi bisawm, yule ambaye hawezi kuoa na afunge, fa innahu lahu wija. Lakini hii inaonyesha kuwa Mtume alayhi salatu wasalam ametulea katika malezi yanayoendana na maumbile. Hajatulea katika malezi ya utawa na rahbania kama walivyozua manasara, wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim. Mtume kawakataza kufanya tabattul baadhi ya masahaba, kujiasi ili wasiweze kuingia kwenye ndoa, akalikataza hilo. Kwa nini? Kwa sababu binadamu kaumbwa katika maumbile hayo. Kwa hiyo ni sunna ambayo Mtume kaifanya biqauli bifi'lihi, na akaielekeza biqaulihi, na akauelekeza kadhalika umma wake. Hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa. Jambo la pili akasema alayhi salatu wasalam, at-tib, nimependezeshewa katika hii dunia manukato. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anapenda kutumia manukato. Bal i'lamu barakallahu fikum annahu alayhi salatu wassalam kana tayyib ar-rih wa in lam yamassa tiban. Zaidi ya kuwa alikuwa anapenda kutumia manukato, lakini harufu ya Mtume ilikuwa ni harufu nzuri hata kama hajatumia manukato. Harufu inayotoka kwenye mwili wa Mtume alayhi salatu wasalam, hata kwenye jasho lake ilikuwa ni harufu nzuri hata kama hajatumia manukato.
Daima dawama alikuwa ananukia sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana anasema Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, ma shamamtu rihan qattu wala miskan wala ambara atyaba min rihi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sijapatapo kunusa harufu iwe ni ya miski au ya ambar, ikawa ni harufu nzuri kwenye pua yangu kushinda harufu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Anasema qat, katika kila hali niliyowahi kukutana na Mtume alayhi salatu wasallam, Mtume alikuwa ananukia, bali jasho lake ilikuwa ni fursa. Imeelezwa baadhi ya masahaba waliwahi kukusanya jasho la Mtume alayhi salatu wasallam ili walifanye kuwa ni manukato. Imekuja katika Sahihi Muslim kuwa Mtume alayhi salatu wassalam nama inda ummi Anas, Ummu Sulaim. Mtume aliwahi kulala nyumbani kwa mama yake Anas. Faariq, alipolala pale akatokwa na jasho. Fasalatat araqahu, Ummu Anas akawa anafuta lile jasho la Mtume alayhi salatu wasallam kwa kile kiasi alichopata, anatia kwenye kichupa jasho. Sisi tunajua kawaida jasho ni katika vyanzo vya harufu mbaya jasho, lakini jasho la Mtume lilikuwa dili. Kwa hiyo Ummu Sulaim akawa anafuta ile sehemu yenye jasho, anatia kwenye kichupa. Mtume alipoamka alayhi salatu wasallam akamuuliza Ummu Sulaim, ya Ummu Sulaim, ma hadha alladhi tasna'in, ni kitu gani hiki unafanya? Akamwambia, ya Rasulullah, hadha araquka, hili ni jasho lako, naj'aluhu litibina, tunalitunza kwa ajili ya manukato yetu, tutalichanganya na manukato au lenyewe tutalitumia kama manukato. Qala wa huwa atyabu tib, na ni katika manukato mazuri jasho la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo harufu yake alayhi salatu wassalam ilikuwa nzuri, lakini zaidi ya hapo bado alikuwa anapenda kutumia manukato. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatul bari anasema kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad fi hadi khair al-ibad, kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuhibbu at-tiba, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anapenda manukato, wala yazalu indahu, na alikuwa anaendelea kuwa nayo nyumbani kwake. Warihuhu huwa atyabu raiha wa araquhu min atyabi at-tib. Pamoja na hivyo harufu yake Mtume ilikuwa ni harufu nzuri na jasho lake pia ni manukato mazuri. Kwa hiyo tunapozungumzia ta'atturu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tunazungumzia moja katika vitu ambavyo Mtume alikuwa anapenda katika hii dunia, kutumia manukato. Lakini hakuwa anatumia manukato linatani rihihi, labda kwa harufu mbaya inayotoka kwenye mwili wake, kama tulivyo baadhi yetu. Baadhi yetu tusipotumia manukato au vile vifaa vya kukata harufu kali kwenye mili yetu, hatuwezi kukaa na wenzetu, na tupo tofauti kwenye hilo. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam hakuwa hivyo. Harufu yake ilikuwa ni nzuri, lakini anaiongezea uzuri kwa kutumia manukato alayhi salatu wassalam. Na Uislamu ni dini inayohimiza uzuri, nadhafa na usafi. Kwa hiyo katika ukamilifu wa usafi wa Muislamu ni pamoja na kutumia manukato. Kama tutakuja kuona hadithi inayozungumzia manukato mazuri kwa wanaume na hadithi inayozungumzia manukato mazuri kwa wanawake. Tuanze na hadithi ya kwanza ambapo ni hadithi ya 216 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala hadathana Muhammad ibn Rafi' wa ghayru wahidin qalu hadathana Abu Ahmad Az-Zubairi qala hadathana Shayban qala an Abdullah ibn al-Mukhtar qala an Musa ibn Anas ibn Malik qala an abihi ay Anas ibn Malik qala kana li Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sukkatun yatatayabu minha, rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Hadithi amepokea Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, na tarjama ya Anas ibn Malik tulishaitazama kwenye hadithi ya mwanzo kabisa kwenye kitabu hiki. Anasema Anas ibn Malik ambaye alilazimiana na Mtume alayhi salatu wasallam takriban muda wote ambao Mtume alikuwa Madina. Kwa hiyo ana mengi ya kusimulia yanayohusu maisha ya kila siku ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema kana li Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam sukka. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na sukka. Sukka nini? Wanafasiri tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza wanasema sukka Ni manukato yaliyochanganywa kutokana na aina mbalimbali ya manukato, yanaitwa sukka. Atibul murakkab, cocktail iliyo ya manukato imechanganywa changanywa, ndio inaitwa sukka. Na wanafanya hivyo watu wanaouza manukato. Mara nyingine anakuambia ili upate harufu fulani changanya sijui Afrikano, changanya sijui ambar, changanya sijui na kitu gani, unapata harufu fulani. Kwa hiyo huo mchanganyiko aliwahi kuwa nao Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa tafsiri hii, kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sukka, aina fulani ya manukato yaliyochanganywa, yatatayabu minha, anajipaka anajipulizia kutoka kwenye huo mchanganyo wa manukato. Hii ni tafsiri ya kwanza ya sukka, lakini wamefasiri pia sukka wa huwa al-aqrab huna dharfun yudau fihi at-tib. Wapo waliofasiri sukka bimaana kile chombo cha kuwekea manukato chenyewe, kichupa cha manukato. Sasa hivi tunasema hivyo, lakini inawezekana wakati huo haikuwa vichupa sana, labda ni vyombo vinavyotengenezwa kwa ngozi au mfano wake. Almuhim, sukka ni chombo cha kuwekea manukato, na wanasema tafsiri hii ndiyo inayoendana na tungo ya hadithi, kwa sababu Anas anasema yatatayabu minha. Lau ingekuwa anakusudia sukka kuwa ni marashi, ingesema yatatayabu biha, lakini hapa amesema yatatayabu minha, min at-tibi al-mawdu'i fi dhalika al-ina'i. Kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ana sukka, chombo cha kuwekea manukato ambacho ndani yake kina manukato. Yatatayabu minha, anajipaka kutoka kwenye chombo hicho, anajipaka manukato sallallahu alayhi wasallam kutoka kwenye chombo hicho. Kwa hiyo hadithi hii inatueleza kuwa Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa na manukato, kuonyesha mapenzi aliyokuwa nayo kwenye manukato, na alikuwa anajipaka kutoka kwenye manukato hayo. Taban Muislamu katika kila hali inapendeza awe na harufu nzuri, lakini kuna baadhi ya maeneo wameyataja kuwa inapendeza zaidi Muislamu kunukia maeneo hayo au nyakati hizo. Miongoni mwa hayo maeneo ni kwenye mikusanyiko, mfano swala za Idi, swala za Ijumaa na hata swala za fardhi, sehemu ambayo unakutana na watu wengine, jitahidi uwe na harufu nzuri. Haina maana ukiwa mwenyewe basi unuke vibaya. Mwenyewe si unaweza ukavumilia, lakini ukiwa na wengine utawakera. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam katuelekeza tunapokuja msikitini tuepuke harufu ya kitunguu thaum na kitunguu maji, kwa sababu ni harufu ambazo zinawakera Waislamu. Wal malaika tataadha bima yataadha bihi banu Adam, na malaika wanakereka pia na zile harufu mbaya zinazowakera wanadamu. Maana yake tunapokuja msikitini tunatakiwa tunukie vizuri. Hili linawahusu wanaume. Kwa upande wa wanawake tutakuja kuona yale manukato yao yaliyo bora, lakini khulasatul qaul, mwanamke anapotoka nje ya nyumba yake asipake manukato yanayosambaza harufu. Na Mtume alayhi salatu wasalam kasema, ayyuma imra'atin ista'tarat fakharajat min baitiha fahiya zaniya. Kwa maana ya hadithi, mwanamke yoyote ambaye atajipulizia manukato akatoka nje ya nyumba yake, anatembea mitaani, watu wananusa harufu ya manukato kwenye mwili wake au nguo zake, fahiya zania, huyo ni kama vile amezini, amefanya dhambi kubwa linaloshabihishwa na zinaa. Hii anapotoka nje ya nyumba yake. Lakini akiwa ndani ya nyumba yake, almar'a tata'attaru li zawjiha bima tasha wa bima yuhibbu ba'luha. Mwanamke akiwa ndani ya nyumba na mumewe atatumia manukato yoyote ambayo anayapenda au yanapendwa na mume, hata yale yanayosambaza harufu, kwa sababu harufu hiyo itanuswa na nani? Na mumewe. Lakini nje ni tofauti kidogo. Kwa hiyo katika sehemu ambayo inapendeza mtu anukie, unapokuja sehemu za mikusanyiko kama vile kwenye swala za Idi na swala za Ijumaa na swala za jamaa pia, inapendeza mtu aunukie harufu nzuri. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Azina maana yake hapa ni mavazi yenye stara, lakini kwa kuwa limetumika neno zina katika vile vinavyompamba mtu ni pamoja na harufu nzuri, ndivyo ama sivyo? Kwa hiyo nayo pia haitaingia katika muktadha huo na itaingia kadhalika kwenye mlango huo. Aidan Katika sehemu ambazo inapendeza mtu kutumia manukato ni pale anapojiandaa kwa ajili ya kuhirimia baada ya kuoga, kabla ya kuvaa mavazi ya kuhirimia. Katika sunna za kuhirimia ni al-ightisal. Unapotaka kuvaa libasul ihram lilhaji au almu'tamir, unatakiwa uoge, ni sunna. Baada ya kumaliza kuoga, kabla ya kuvaa yale mavazi ya kuhirimia, ni sunna kujipaka manukato, udi au ya aina yoyote kwenye mwili wako, sio kwenye nguo utakayovaa, hapana, kwenye mwili ni sunna. Ameelekeza hivyo na amefanya hivyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aidhan, baadhi ya wanazuoni pia wanaeleza katika sehemu ambazo ni sunna kutumia manukato inda hudhuri majalis alilm, pale tunapohudhuria kwenye vikao vya elimu, na hii inaingia kwenye sehemu za mikusanyiko kama tulivyoeleza. Sehemu za mikusanyiko tumetaja swala za Ijumaa, swala za jamaa, swala za Idi, lakini pia inaingia kwenye mikusanyiko kwenye vikao vya elimu kama hivi, lakini pia kwenye mahafali na mfano wake. Haya ni baadhi ya maeneo ambayo wanazuoni wameyataja kuwa yustahabu fi hadhihi almawadhi at-tatayyubu, inapendeza katika maeneo kama haya Muislamu kujitia manukato. Pamoja na kuwa manukato inapendeza katika kila hali. Na wapo baadhi ya wanazuoni wameeleza aidan min amakin allati yustahabu fiha at-tib inda almuashara, katika maeneo ambayo inapendeza kutumia manukato ni ule wakati wa faragha kati ya wanandoa. Inapendeza kila mmoja anukie vizuri kwa mwenzake, isiwe ni sababu ya kero na tafrani. Kana li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam sukkatun, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na kichupa chenye manukato, yatatayabu minha, anajipaka manukato kutoka kwenye hicho chombo alichotunzia manukato. Taban hadithi hii inatufunza mambo kadhaa, lakini miongoni mwa hayo atibu min sunanil anbiya wal mursalin, kutumia manukato ni katika utaratibu, muongozo na mwenendo wa manabii, sio kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam peke yake, hata mitume waliotangulia. Lakini sisi tunamtaja Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kwa sababu yeye ndiyo uswa na kiigizo chetu cha moja kwa moja. Kwa hiyo katika sunna za mitume ambazo na sisi tumeamrishwa tuziige sunna hizo ni at-tatayyub, kutumia manukato. Aidha min fawaid alhadith alihtimamu bihusni ar-raiha la yunafi az-zuhud bal huwa nadhafatun wa tajmilun. Kunukia vizuri haina maana kwamba wewe si zahid. Haileti tafsiri kwamba huyu mtu wa dunia sana, kila siku ananukia, kashughulishwa sana dunia, yeye ni marashi na marashi na yeye. Hii tafsiri sio sahihi, kwa sababu kunukia ni katika sunna za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na Mtume alikuwa ndio sayyidu zuhat. Kama kuna mtu alijua kuipa nyongo dunia, basi ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Maa dhalika kana yuhibbu tatayuba, pamoja na hayo alikuwa anapenda kutumia manukato. Kwa hiyo isije ikatokea mtu kwamba jamani, kujipaka paka hii manukato hii sio kitu kizuri bana, unakuwa mtu wa dunia dunia sana. Hapana, wewe utakuwa kuna sehemu hujaelewa. Kiigizo chetu ni Mtume alayhi salatu wasalam, na alikuwa anapenda kutumia manukato. Aidan min fawaid alhadith araqu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam atyabu min almisk, jasho la Mtume alayhi salatu wassalam ni jasho linalonukia kushinda miski. Hina mas'alatani nakhtimu bihima fi hadha alhadith. Kuna masala mawili tunaomba tuhitimishe kwenye hadithi hii. Tunayataja tu kwa munasaba, lakini sio kwa umuhimu hivyo. Jambo la kwanza, na yote mawili haya yanashikana, haja za Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alikuwa anajisaidia haja kubwa na haja ndogo kama walivyo binadamu wengine. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Qul innama ana basharun mithlukum. Imekuja kwenye baadhi ya vitabu vinavyoeleza khasais za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa fadalat, haja kubwa za Mtume alayhi salatu wassalam zilikuwa zinamezwa na ardhi, kiasi ya kwamba Mtume akienda kujisaidia haja kubwa alafu akaondoka ile sehemu, ukienda ile haja huioni, sio kwamba ameizika, ardhi inaimeza. Zimekuja baadhi ya athar na baadhi ya hadithi kwenye muktadha huu, na baadhi ya wanazuoni wametaja katika khasais za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini upande mwingine baadhi ya wanazuoni wakazidhoofisha hizo hadithi, wakasema mtume haja yake ilikuwa kama haja ya wengine, kwa maana ile kuonekana anajisaidia kama wengine. Kwa hiyo hapa wanazuoni wanavutana kwamba je, ilikuwa inamezwa au ilikuwa haimezwi na ardhi, haja kubwa. Wapo waliothibitisha kwamba katika khasais za mtume alayhi salatu wasalam ni pamoja na hili, anna al-ardha tabla'u fadalatihi alayhi salatu wasalam, kwamba ardhi ilikuwa inameza ile haja yake. Kwa hiyo wapo waliothibitisha hilo, wengine wakasema hapana, hilo halijathibiti kwa sababu riwaya zilizokuja kwenye hili ni riwaya ambazo nyepesi kidogo, hazina nguvu. Lakini iwe itakavyokuwa, ilikuwa ikitokea mtume kaingia kujisaidia, alafu kama ni choo mfano wewe uingie baada yake, huwezi ukakutana na ile pwii unayokutana nayo tukiwa sisi kwa sisi. Sijui mmenielewa? Tunasimama chooni pale, kaingia mtu kafanya jambo lake la maana, lile jambo kubwa kabisa, hata akiflashi maji wakati anatoka na wewe unapoingia kuna kaharufu kidogo kana kupokea, kuonyesha kwamba hata palikuwa na mtu na amefanya jambo. Alaysa kadhalika? Wanasema hiyo kwa mtume haikuwepo. Ama kuhusiana na haja ndogo, tumeona hata baadhi ya hadithi kwamba mtume alikuwa ana kitu kama kisado analala nacho chumbani, kama anavyofanya vijijini. Usiku akikabwa na haja anajisaidia haja ndogo kwenye kile kisado, na asubuhi ule mkojo unaenda kumwagwa. Kwa hiyo kwenye haja ndogo alikuwa anasema inaonekana, lakini haja kubwa ndio hizi hadithi au haya mapokezi yanavutana kati ya hizi pande mbili. Nimelitaja hili katika kukamilisha, yani kule kunukia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hata bila ya kutumia manukato. Hadithi ya pili, qala hadathana Muhammad ibn Bashar قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا عزرة بن ثابت قال عن ثمامة ابن عبد الله قال كان أنس بن مالك لا يرد الطيبة، وقال أنس إن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان لا يرد الطيبة. رواه البخاري والنسائي والترمذي. Hadithi inapokelewa na Thumama ibn Abdullah, tarjama yake ilipita kwenye hadithi ya 213 katika kitabu hiki. Anasema Thumama ibn Abdullah akimuelezea Anas ibn Malik, kana Anas ibn Malik, alikuwa Anas ibn Malik la yaruddu tiba, harudishi zawadi ya manukato. Anapozawadiwa marashi, hiyo zawadi haikatai. Radiyallahu ta'ala anhu. Waqala Anas, lakini alikuwa anasema Anas ibn Malik, inna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtume alayhi salatu wassalam, kana la yaruddu tiba, alikuwa anapozawadiwa manukato, zawadi ya manukato alayhi salatu wassalam alikuwa haikatai. Na taban katika mwongozo wa mtume ni kupokea zawadi, madamu ni zawadi ambayo haina madhara wala si ya kitu cha haramu. Bwana mtume kapokea zawadi hata kwa wale wasiokuwa Waislamu, kapokea zawadi. Na tumeelekezwa kwamba katika vitu ambavyo vinatengeneza mahaba na upendo ni kule kuzawadiana. Kwa hiyo mtume alikuwa sadaka hapokei kwa ajili ya matumizi yake, lakini zawadi alikuwa anapokea, na mara nyingine anapopokea zawadi anamega kidogo, alafu kilichobaki anawapa wale waliomzunguka katika kikao chake, kama hiyo zawadi inaweza kugawanyika kwa namna hiyo. Kwa hiyo kupokea zawadi kwa ujumla ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na mtume katika ukarimu wake alikuwa anapozawadiwa na mtu alikuwa anachukulia kama deni. Yani mtu anapomfanyia wema na yeye anapanga kumlipa wema katika dunia hii. Ndivyo alivyokuwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ni katika mlango idfa billati hi ahsan, japo huo ni mlango wa mbali, kwamba mtu anapokufanyia mabaya wewe mfanyie mazuri. Kwa hiyo kama ukifanyiwa mabaya unatakiwa ufanye mazuri, ukifanyiwa mazuri mimbabi aula na wewe ufanye mazuri. Ndivyo ama sivyo? Mtu akikufanyia mabaya unatakiwa umfanyie mazuri, ndio maelekezo ya Uislamu. Idfa billati hiya ahsan. Kama maelekezo yako hivyo, manake anayekufanyia mazuri ni aula zaidi na wewe umfanyie mazuri. Taban anayekuzawadia amekuthamini. Kwa hiyo katika kuonyesha thamani ya ile zawadi yake, na wewe uangalie namna ya kulipa ile ihsan, ulipe wema kwa wema. Fakana alayhi salatu wassalam yaqbalu alhadiya wa yukafi'u bimithliha au bi'a'zama minha liman ahda. Alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anapokea zawadi na yule aliyemzawadia na yeye atakuja kumzawadia kitu kikubwa kuliko kile alichomzawadia Mtume alayhi salatu wassalam, ima mfano wake au kikubwa zaidi. Hii inaingia katika ukarimu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Anas ibn Malik kana la yaruddu tiba, alikuwa anapozawadiwa manukato hayakatai, na alikuwa anasema inna nabiyya alayhi salatu wassalam kana la yaruddu tiba, hakika hata Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa anakataa zawadi ya manukato. Taban wanaeleza katika uzuri wa manukato ni kitu ambacho kina faida kwa mtumiaji, lakini kwa yule atakayekuwa karibu pia na mtumiaji. Yani wewe uliyejipaka manukato utanukia vizuri, lakini unapoingia sehemu unabadilisha upepo wa ile sehemu. Kwa hiyo hata wale ambao watakaa karibu na wewe watakuwa wanaenjoy harufu yako. Na kuna baadhi ya watu mashallah wanajua kujikuoga manukato kiasi ya kwamba mkisalimiana tu ile harufu itakayobaki kwenye mkono wako itaondoka kesho. Mkihagiana, mkifanya muanaka, pia unaweza ukaondoka na harufu ya manukato kwenye nguo yake. Wapo baadhi ya watu ndio hivyo. Nafikiri kila asubuhi inawezekana huyu anamaliza kichupa. Si vibaya, lakini epuka israfu. Kwa hiyo muhimu, anasema manukato faida yake haiishii kwa mtumiaji, inakwenda pia kwa yule ambaye atakuwa karibu na huyu mtumiaji. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasallam wakati anataka kutueleza athari ya rafiki mzuri akatumia mfano wa manukato. Mathalul jalisi salih wal jalisi su kahamilil miski wa nafikhil kir. Unapokaa na muuza manukato kwenye hadithi ni moja kati ya mambo matatu: atakupa bure, utanunua kumuungisha kama jamaa yako, au atakuonjesha kwamba sikilizia hiyo ikoje hiyo, sema hii iko vizuri eh, hebu na hiyo hii inafaa sana hii, na hiyo hai kwa Ijumaa ndio yenyewe. Zote hizo unamalizia kwenye nguo yako, utanukia. Huyu ni muuza manukato. Lakini kadhalika unapokuwa tu na mtu aliyejipaka manukato, hali ya hewa kidogo wanaibadilisha. Tofauti unapokuwa na mnuka kikwapa alafu hajachukua tahadhari, si atakunyima kidogo amani eh? Atakunyima amani. Nasalullah salama. Kwenye hadithi hii kwa haraka haraka tunapata faida kadhaa. Miongoni mwa hizo, alhadiya maqbula fahiya tajlibu almahabba. Zawadi siku zote inatakiwa ipokelewe madamu haijaambatana na haram wala haina malengo ya rushwa au mfano wake. Inatakiwa ipokelewe kwa sababu inaleta mahabba. Tahadu tahabu, pia neni zawadi mtapendana. Kwa hiyo ndio asili ya zawadi. Na hapa imetajwa marashi, haina maana Mtume zawadi nyingine alikuwa anazikataa, alikuwa anazikubali, lakini sisi tuko katika munasaba wa nini? Wa marashi. Hiyo ni faida ya kwanza. Aidha, katika faida tunazopata kwenye hadithi hii, almuslimu nafi'un li nafsihi wa li ghairihi. Muislamu siku zote kwenye maisha yake anajitahidi ajinufaishe yeye, lakini kadhalika amnufaishe mwenzake. Muislamu sio mbinafsi kwenye vitu vingi, hata vile vitu vidogo. Muislamu sio mbinafsi, anaangalia maslahi yake, lakini wakati huo huo anaangalia na maslahi ya Muislamu mwenzake. Na hivi ndivyo maisha ya Muislamu yanavyotakiwa kuwa. Ukiangalia vitu vingi Mtume alayhi salatu wasallam katufundisha kwa kuzingatia msingi huu, manufaa yarudi kwako, lakini pia manufaa yarudi kwa wengine. Mfano dua, Mtume katufundisha tuwe tunaombeana, na akaeleza dua unayomuombea mwenzako na wewe unapata dua ya malaika kwenye dua yako. Ma min muslimin yad'u li akhihi bi dhahri al-ghaib illa qala al-malak amin wa laka bimithl, au kama qala alayhi salatu wassalam. Bimaana Muislamu yoyote atakayemuombea kwa siri Muislamu mwenzake, Muislamu mwenzako ana matatizo, ana shida, ana maradhi, ukainua mikono, ya Allah mfanyie wepesi, ya Allah mponye, ya Allah mfanyie sahali, kagubikwa na madeni, ewe Allah mtatulie, muondoshee madeni yake. Malaika wanaitikia amin kwamba Allah pokea dua, lakini pia wanasema walaka bilmithli, na wewe pia upewe kama unavyomuombea mwenzako.
La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, kama unavyopendea khairi nafsi yako mpendee khairi kadhalika mwingine. Aidha, katika faida tumalizie na faida hii tunayopata kwenye hadithi hii, shiddatu iqtida'i sahaba bin nabii alayhi salatu wassalam. Hadithi inaonyesha jinsi gani masahaba walikuwa na hirsi na pupa ya kumuiga mno Mtume alayhi salatu wassalam. Yani Anas ibn Malik angekuwa anaweza tu kupokea zawadi ya marashi alafu ikawa khalas, kwani mpaka aseme haya maneno? Alikuwa akipewa zawadi ya marashi anaipokea, kama sisi pia tukipewa tunapokea, halisi kadhalika. Lakini Anas ibn Malik aliongezea zaidi ya kuwa alikuwa anapokea, lakini pia alikuwa anasema Mtume alayhi salatu wasalam hakuwa anakataa zawadi ya manukato. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba anafanya hivi iqtidaan bin nabii alayhi salatu wasalam, kwa kumuiga bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi ya tatu. Qala hadathana Qutaybah ibn Sa'id قال حدثنا ابن أبي فديك قال عن عبد الله بن مسلم بن جندب قال عن أبيه قال عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاث لا ترد، الوسائد والدهن واللبن. رواه الترمذي وقال حديث غريب. Hadithi hii inasimuliwa na Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, na tarjama yake tulishaiona kwenye hadithi nambari 40 kwenye kitabu hiki. Anasema Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, thalathun la turaddu, zawadi za aina tatu hazikataliwi. Mambo matatu ukipewa hutakiwi kukataa, pokea. Cha kwanza alwasaidu. Alwasaidu ni mito, jamu wisada, mto wa kulalia. Ukipewa zawadi ya mto wa kulalia usikatae. Taban hapa kumetajwa vitu vitatu kama tulivyoeleza mwanzo, haina maana kuwa zawadi nyingine za halali zinakataliwa, hapana. Bali wanasema hivi kavitaja Mtume alayhi salatu wasalam kwa maana maalum. Wapo baadhi ya wanazuoni wanasema hivi vinakusudiwa kwa mgeni. Tuvitaje kwanza vyote vitatu Vitu vitatu unapopewa havikataliwi: alwasaid, mto, pilo ya kulalia ile, waduhnu, na mafuta. Wapo waliosema mafuta yanayokusudiwa hapa ni kila aina ya mafuta ya kujipaka, lakini wapo waliosema mafuta hapa maana yake ni manukato. Wapo waliofasiri ad-duhnu bi maana tiba. Wallaban, na kitu cha tatu ambacho ukipewa unatakiwa usikatae ni maziwa. Sasa Al-Imam At-Tibi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema yuridu, anachokusudia Mtume alayhi salatu wasalam hapa, an yukrima ad-dhaif, ni kukirimiwa kwa mgeni. Unapokuwa mgeni kwa watu unaweza ukapewa hivi vitu, kwamba mto huu utalalia, manukato haya au mafuta, maziwa haya utakunywa ulale. Kwa hiyo usikatae, kwa sababu ni sehemu ya ikramu unayokirimiwa kutoka kwa mwenyeji wako. Kwa hiyo wapo waliosema hapa anayekusudiwa ni mgeni Kwa hiyo mgeni ukipewa mto, manukato, maziwa, wahia hadia, hii ni zawadi, ipokee. Usikatae kwamba mimi nitalala hivi hivi, sihitaji mto. Pokea mto wewe. Uamke asubuhi alafu shingo imekukauka, pokea mto ulalie mto. Lakini wapo waliosema mazungumzo haya ni ya ujumla, ikitokea umepewa moja kati ya hizi zawadi, basi pokea hii zawadi. Lakini kwa nini? Mara nyingine tunakataa zawadi kwa kuhofia kumtia kwenye dhiki yule anayetupa zawadi. Na hili lipo. Unajua kabisa huyu mtu hali yake ni hali duni, lakini kakuletea zawadi ya thamani, inakujia akilini kwamba itakuwa kapata hasara sana kuiandaa hii zawadi, na mimi nikiipokea hivi kama vile nimekubali hiyo hasara yake. Asante bana, kweli unaitaka, lakini ukiangalia hali ya yule anayekupa unasema huyu katika kumhurumia ni kutokupokea hii zawadi. Labda niwape picha tuelewane. Kuna mtu mmoja maisha yake ya kawaida tu, kapambana akanunua kipikipiki, ndio kinamsaidia katika maisha yake ya fantashiru, Maisha yake ya kila siku. Shekhe, umetoka huko ulikotoka, huyu bwana anakupenda mashallah. Umekuja kutoa muhadhara, shehe mashallah, nimefurahi tumeonana, na zawadi yangu bana. Zawadi gani? Pikipiki. Alafu ukapata taarifa kwamba hii pikipiki ndio roho yake, si ndio? Kweli anakupa zawadi, lakini ukiipokea umemuua, hujamuua? Umemuua huyo. Yale mahaba yamemzidi, anakupa hiyo zawadi, lakini baada ya wiki inawezekana akaanza kupata dhiki. Sasa kwa mfano, ukijua hali kama hii, kwa mujibu wa maelezo ya baadhi ya wanazuoni, inawezekana hapa ukaikataa zawadi shafaqatan, kwa kumuonea tu huruma huyo ambaye anakupa zawadi. Kwa hiyo wanasema hapa Mtume alayhi salatu wasalam katuelekeza kwamba zawadi tatu hazikataliwi kwa sababu ni zawadi ambazo hazina gharama. Gharama yake ni ya kawaida, haimuumizi mtu. Ukiletewa zawadi ya mto, mto shingapi? Mpaka useme nikipokea huu mto itakuwa nimemtia hasara huyu mtu? Hakuna hasara kwenye mto. Ukipewa kichupa cha manukato, zawadi ya kawaida, japo kuna manukato ya ghali, lakini katika hali ya kawaida kitu cha kawaida. Aidha ni zawadi ya maziwa, umeandaliwa maziwa kwenye glasi au kwenye chupa, ni kawaida hii. Hata mtu awe maskini kiasi gani, huwezi kusema kwa kupokea maziwa yake huyu itakuwa nimemtia hasara sana. Hamna hasara hivyo, ni katika vitu tu vya kawaida. Kwa hiyo wapo waliofasiri baadhi ya wanazuoni kuwa Mtume alayhi salatu wasallam kaelekeza kuwa zawadi hizi tatu hazikataliwi. Kwa nini? Kwa sababu gharama zake ni za kawaida, zinamudika sana. Kwa hiyo usikatae aina hiyo ya zawadi, usije ukamkera yule aliyekuzawadia. Tofauti na zawadi nyingine inavyoeleweka sasa, tofauti na zawadi nyingine zile ambazo unahisi huyu mtu hii zawadi itakuwa inimtia gharama, au huenda mimi nikipokea hii zawadi itakuwa ni sababu ya maisha yake kuyumba. Mshukuru, sawa sawa, mshukuru, alafu angalia namna ya kuzungumza naye kwa lugha nzuri, asione kwamba umekataa zawadi yake eti labda haijakuvutia au hujaipenda. Mpe maneno mazuri ambayo atakuelewa wakati unakataa zawadi yake. Taban haya yanakuja baada ya kumshukuru. Kwenye faida hii tuhitimishe, tunapata au afwan, kwenye hadithi hii tunapata faida kadhaa. Miongoni mwa hizo ni taalifu alqulub wa jabru khawatir an-nas min hadihi sallallahu alaihi wasallam. Kuziweka nyoyo pamoja na kuwaliwaza watu ilikuwa ni katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mara nyingine mtu wa kawaida anapokupa zawadi yake ya kawaida alafu ukaikataa, unamvunja sana moyo. Ndio maana Mtume akaeleza hivi vitu vya kawaida jamani, msivikatae. Na kwenye zawadi we usiangalie uhitaji. Unachotakiwa kuangalia ni ile thamani ambayo mtu amekupa kwa ile zawadi. Je, unahitaji au uhitaji? Hii ni kesi nyingine. Ile zawadi aliyokupa ni ya ghali sana au ya kawaida, hii pia kesi nyingine. Mtu kuwa tayari tu kukupa zawadi, maana yake anakuonyesha kwamba wewe ni mtu wa thamani kwake. Kuipokea hiyo zawadi usikatae. Mara nyingine unaweza ukashangaa mtu na heshima zake, labda rais au mfano wake, amekwenda sehemu, utakuta tu watu wamejipanga, mheshimiwa rais, tuna zawadi yako. Zawadi nini? Wakamletea kuku, kuku tu, ambaye ukiingia hapa Kilombero huyo kuku unampata labda 15,000 20,000. Sasa unajiuliza kweli rais unayokuzawadiwa kitu chenye thamani ya 20,000? Lakini kwa yule aliyompa hiki ni kitu cha maana. Na huyu mheshimiwa kupokea zawadi ni kuonyesha kwamba kwa kiasi gani ameithamini ile zawadi, lakini kabla ya hapo kiasi gani amemthamini yule aliyempa zawadi. Kwa hiyo asili ni kupokea zawadi, na ndivyo alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aidha, miongoni mwa faida tunazofunzwa hapa, alhadiya la budda an takuna khaliya min alminna wataali. Anasema katika kutoa zawadi isiwe zawadi ambayo ndani yake unatafuta fakhri kiasi ya kwamba ikakutia hasara upande mmoja, lakini pia upande wa pili isiwe zawadi ambayo utaitoa alafu baadaye uanze kumshambulia yule uliyempa zawadi. Zawadi haitakiwi kukutia hasara wewe mtoaji. Toa kwa kadri ya uwezo wako. Ndio maana zawadi zinatofautiana.
Zawadi utakayopewa na fulani tofauti na zawadi utakayopewa na fulani. Zawadi utakayopewa na maskini katika hali ya kawaida ni tofauti na zawadi utakayopewa na mtu mwenye uwezo. Kwa hiyo kila mmoja anatoa kwa kadri ya uwezo wake. Na hili lipo kwenye akili kimaumbile tu, kwamba ninapokualika kwangu bana, baada ya Ijumaa leo tutakula pamoja nyumbani, alafu kaja ukakuta ugali tu na dagaa kidogo na kamchicha kwa mbali, kawaida tu ndio uwezo wake. Lakini umealikwa na mtu wa maana kabisa, akilini mwako kwamba leo masha Allah na kwenda kusafisha utumbo, alafu ukakutana na ugali kama ule wa boarding. Ugali hauna sura, unahitajia subra kwenye kuula. Maharage mchuzi juu, maharage chini, na wadudu wanaelea pale. Hata kama una njaa, njaa inaweza kukata kwamba huyu bwana kweli ni wa kuandaa chakula hiki. Kwa nini? Kwa sababu aina ya mtu. Lakini hicho hicho ukikuta kwa mwingine unasema mashaallah, Allah akubariki. Kwa hiyo tayari kwenye maumbile tunajua kwamba kwa mtu wa aina fulani zawadi yake itakuwa hivi, kwa mtu wa aina fulani zawadi yake itakuwa hivi. Kwa hiyo wewe unayetoa zawadi usijikalifishe zaidi ya uwezo wako. Lakini pia zawadi yani isiwe sababu ya kumsema vibaya yule uliyemzawadia, ukaingia kwenye almannu. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Kuna mtu kweli anakupa zawadi, amekupa kanzu mfano, amekupa kofia, amekupa kilemba. Mmeonana leo, baada ya kuwa ameshakupa, mmeonana kesho, mmeonana kesho kutwa, halafu hakuoni ukivaa ile kanzu au kile kilemba. Kama wewe ndio uliotoa, usimulize bana, mbona tangu nikupe ile kanzu sijaona ukivaa. Hawezi, ushanipa. Wajuaje kama na mimi nimeitoa? Japo inavyopendeza kwa moyo wa mtoaji, akikupa kitu kwa malengo fulani aone kweli yale malengo yanatimia. Hii inapendeza. Kwa hiyo na wewe pia katika kumliwaza kitumie. Nikupa kanzu, piga kanzu yako. Hata mkionana anaona yes, namtafutia nyingine huyu. Lakini hakuoni ukiwa umevaa kidogo. Lakini wewe mtoaji sasa usipate dhiki. Aidha umempa mtu zawadi, kama ni nguo amevaa amependeza, usianze sasa kumsema kwa watu kwamba usimuone kapendeza vile, kuna mkono wangu pale, mimi ndo nimempeleka dukani, mashaallah, kanzu ile anapendeza na nitamtafutia nyingine. Unawaambia watu kwa unawatangazia watu kwamba wewe ndio uliomvalisha huyo. Kuna haja gani? Mwenyewe inawezekana ashajitutumua huko, watu wamemuona kapendeza kwenye kanzu yake, bana shilingi ngapi? Ai, bila 80,000 upati, wala hajui bei, katunga tu. Hii umenunua maeneo ya kati tu hapo, kuna duka moja chimbo hilo nitawaonyesha. Kumbe hajui imetoka wapi, kaletewa kwenye mfuko. Kwa hiyo usijikalifishe kwenye zawadi, wala usimseme vibaya yule uliyempa zawadi katika namna ya kumkashifu kwamba kama sio mimi asingekuwa pale alipo. Hiyo haifai. Aidha, miongoni mwa faida, na tunahitimisha na faida hii, umumu naf'i linnas. Uislamu umetulea katika malezi ya kupenda kunufaishana, na katika kunufaishana ni pamoja na kupeana zawadi. Leo tuishie hapa, muda wetu si rafiki, zimesalia hadithi chache. Tulikuwa na kusudio la kumalizia, lakini muda hauturuhusu kuendelea. Tunaishia hapa tukiwa tumejifunza hadithi tatu. Hadithi ya kwanza inaonyesha jinsi gani Mtume alipokuwa anajali masala ya manukato, mpaka alikuwa na vyombo vya kutunzia manukato. Lakini pia katika sunna za Mtume alayhi salatu wasalam ni kutokukataa manukato. Aidha, Mtume akatufundisha baadhi ya zawadi ambazo tukipewa hatutakiwi kuzikataa kwa kuwa gharama zake ni ndogo na kuna faraja kwa yule anayetoa wakati wewe unayepewa unapokea, ambazo ni mto, mafuta pamoja na maziwa. Tunamuomba Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.